Mapenzi mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi mama.
Nilishapewa kilema na magongo nikanyimwa. Nilishapewa kilema.
Mbio zangu za sakafuni nataka ziishie kwa mapenzi. Usikunje ngita ngumi, unitoe chongo, taumia mama. We mtamu furusana, umeniteka wangu wa mana. We mama, tega sikio nikupe habari, habari ya mapenzi.
Hello.
Ni kwako mbona kibatali, lulu ya mapenzi.
Poa, vipi? Muda umefika mama, jiandae basi hapo nikupitie twenzetu maeneo.
Habari ya mapenzi. Ni kwako mbona kibatali, lulu ya mapenzi.
Ah, sawa, jiandae haraka mama. Na hapa namalizia tu kuvaa viatu nije hapo chap, twenzetu.
Unajua mapenzi Zanzibari, Tanga, mama umeniweza.
Ah, nitafurahi sana.
Haya mapenzi mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi mama.
Nilishapewa kilema na magongo nikanyimwa. Nilishapewa kilema na magongo nikanyimwa. Nilishapewa kilema na magongo nikanyimwa. Nilishapewa kilema.
We mama, haya mapenzi tu, haya mapenzi,
Mwenzenu nimepagawa, we mganga unipenda
haya mapenzi tu, haya mapenzi tu, mama, haya mapenzi tu.
we mganga unipenda.
Wanangu wa Mangwale siwaoni kati,
Awe magari msalimie meneja Mwarika.
wanangu wa Kionjo siwaoni kati,
Awe mtoto Shoro Mwamba, Shoro Mwamba wasalimie San Siro.
wanangu wa Lipangalala siwaoni kati,
Awe watoto wa Mwembe Tobo, Mwembe Tobo.
wanangu wa Katindiuka siwaoni kati,
Awe meneja fundi mitambo salimie Komba baba.
wanangu wa Mlabani siwaoni kati,
Awe DJ Yusa msalimie Mameni Saside.
wanangu wa Lumemo siwaoni kati,
Awe wa Kisutu wasalimie watoto wa mpakani.
wanangu wa Morogoro siwaoni kati,
Awe dada Sami msalimie DJ Pierre.
wanangu wa Mavimba siwaoni kati.
Awe meneja Crispy.
Ah,
We kama huyo bata sio tunamtaka kuyo. Bata huyo sio kuyo, kwema hiyo kuyo kuyo, tunamtaka kuyo, kuyo hiyo kwema kuyo, tuletee kuyo kuyo. Wewe piga kelele kwa kuyo wake.
Welcome for use of records.
Tido mpenzi. Tido. Baby.
Ewe dada, asubuhi yote kwenye majumba yetu umekuja kufuata nini?
Unaniuliza wewe kwamba mimi nimefuata nini hapa?
Lazima nikuulize maana sikuelewi.
Hujui kama ni mume wangu huyu?
Mume gani huyo? Mbona sikuelewi dada? Hivi unaongelea nini kwanza?
Hapa ni kwa mume wangu na lazima nije.
Kwanza angekuwa mume wako sasa hivi ungekuwa naye. Sikuelewi ujue.
Kwa lipi mwanaramu mkubwa wewe usiyekuwa na haya?
Haujui.
Eti ni kwa mume wangu. Una mume wewe? Una mume wewe? Kudanga kote umetafuta wanaume wengine umekosa, umeona uje kwa mume wangu, sio?
Ndio hivyo. Aisee dada unachekesha.
Ne?
Laiti angekuwa ni mume wako sasa hivi ungekuwa naye.
Sikia nikwambie.
Hizo habari dada mimi usiniambie.
Sikuwepo sawa, lakini huyu ni mume wangu.
Dada sikuelewi.
Si unajidai kwamba yuko hapo? Tutaona.
kama mapenzi ni wewe na mimi,
Mimi ndio Swaumu sasa katika wakina Swaumu wote.
Kama wewe ndio Swaumu na mimi ndio Mele sasa ndio maana bwana wako yuko hapa kwangu atoki.
we askari na kuamini
Upo? I say.
Alipitiwa tu. Sio kwamba alikupenda. Hawezi akapenda danga kama wewe.
Oh.
Mume wangu mimi ananipenda mimi kama mimi nilivyo. Umeniona?
zaidi yako.
Kaa mbali na mume wangu, nipo narudia tena. Kaa mbali Wewe cheki sura yenyewe ilivyokuwa.
Unaniletea kelele.
Ah, wewe. Mbona kelele?
Si yule mwako anakuja asubuhi tu anakuja kutupigia makelele hapa.
Ah, shida nini sasa?
Gani?
Shida nini?
Yeye anakuja asubuhi asubuhi tu anatupigia makelele huko ndani.
Mary, nini shida? Na asubuhi.
Mama yako huyu.
Ndio muulize huyo.
Asubuhi yote unakuja kunipigia kelele. Shida nini? Hamna simu.
Nilikuwa nakufanyia surprise.
Surprise gani asubuhi wewe nimelala napumzika?
Umepumzikaje na huyu malaya wako?
Mimi mwenyewe hata simuelewi. Anakuja kuja tu asubuhi.
Kwa shida yako nini?
Na wewe kaa kimya, kaa kimya.
Shida yako nini?
Nikae kimya gani mtu anakuja asubuhi kutu.
Song. Surprise gani sasa asubuhi? Nipigie. Ni shida.
Lakini mimi
Ah, basi. Ah, leta ingie ndani.
kwa nini unanifanyia hivyo lakini?
Ingia ndani basi, ingia ndani.
Mimi siwezi kuingia ndani wakati upo na huyu malaya.
Mara gani wewe ndio kuja asubuhi kwa nyumba za watu?
Ondoka.
La.
Wewe kaa makini.
Njoo ndani, shida iko wapi?
Lakini wewe usiongeze.
Hebu ba, hapo nyoka, mbafu wewe. Ondoka. Shika.
Mimi siwezi kuondoka bana.
Shika. Wewe.
Mimi siondoki.
Yaani wewe tena anakuja tabia na
Danga lako
Sihitaji kuona mtu hapa.
danga lako ndio likufanya mimi unifukuze kweli? Eh?
Wewe, hebu ukome kuniita hivyo.
Tumeongea mambo mangapi?
Wewe vipi?
Tumepanga mipango mingapi?
Mambo gani sasa asubuhi? Sitaki kuona mtu hapa. Sihitaji kwa ondoka, ondoka.
Mimi siwezi kuondoka bana. Huyu Tito anafanya
Wajinga.
Mimi siondoki.
tuondoke, mimi siwezi. Wewe vipi?
Tido, na wewe pisha bana.
Afu tena wewe.
Wewe kaa makini wewe.
Afu tena wewe umekuja kunigombanisha na mume wangu wewe.
Huyu ni mme wangu. Huyu ni mme wangu.
Mimi sikuelewi ujue.
Kama umekutana naye huko, basi mwamalize huko.
Hebu toka bana, wewe vipi?
Tido mme wangu.
Tido! Tido, hebu fungua mlango.
Hebu na wewe.
Hebu naomba utole tena wewe.
Wewe.
Wewe ndio umefanya mwanaume wangu hadi ameniacha.
Tido mme
Tido, hebu fungua basi.
wewe kaa makini. Tido!
Usisikilize wewe. Hivi wewe mwanamke vipi?
Naomba kusogea malaya mkubwa wewe, unakuja kuiba wanaume za watu.
Wewe ndio umefanya bwanangu ameniacha.
Hivi una akili kweli wewe?
Nazo nikuulize waliokuja sasa hivi.
Yaani unakuja kutenganisha ndoa za watu eti kisa malaya wako.
Hebu toka huko. Tido! Hebu niache bana.
Tido! Tido penzi.
Fungua basi mlango.
Haya mapenzi tu mama, haya mapenzi tu.
Jamani, mimi sina hela, afu sikukuu ndo hivyo zinakaribia.
Mwenzio mimi ninazo.
Si bora yako wewe, mimi sasa sina hata senti ile ya zamani.
We shida yako ukipata 200 kwenye pipi, ukipata 500 kwenye pipi.
Sasa unataka nizifanyie nini?
Ungekuwa unaweka na ungekuwa ushafikisha hela ya sikukuu.
Haya, naweka weke umeza wako zimetimia, yani niache.
Kwani mimi nimekushika jamani? Nishakuacha.
Shoga, unamjua Tido?
Namjua.
Nimesikia huko mtaani kila mtu anamsema yeye.
Yaani yule mkaka ni mwizi.
Na hasa ndio maana leo nimesikia. Yaani kuna kijana sasa hivi anaiba kuku za watu. Mimi najiuliza ni nani, kumbe si ndio huyo huyo.
Ehe, shoga yangu hapo hapo. Huyo huyo Tido huyo ndo juzi katoka kupigwa, kaiba.
Yaani ndio huyo huyo na itakuwa ndo alimbebesha mimba Ngolo.
Usikute, maana sasa hivi amejua mkaka ni malaya hatari.
Na kinachofuata sasa akishikwa hii raundi atapigwa mpaka atauawa.
Kiwezekana hata mchome moto.
Aswa maana amezidi ni karaha.
Umalaya ndo usiseme.
Atakuja alete magonjwa bure.
Ni hatari nani?
Za saizi.
Salama.
Samani.
Bila samani.
Unafahamu Bini?
Bini yupi sasa? Huyu muuza chipsi au yule muuza bucha?
Muuza chipsi.
Ndiyo namfahamu.
Kwani alienda wapi? Mbona hajafungua?
Mbona muda mrefu amefukuza kazi? Na sasa hivi hapo unapoona ni siku ya tatu haonekani.
Aya, asanteni.
Aya, kwani kuna shida?
Hamna kitu.
Sawa.
Haya, bye.
Haya.
Umemwona ameingia humu ndani? Kaingia humu ndani kwa sababu ni nyumba ya serikali. Sawa?
Kuna kitu kimtatoto kana unamlea humo ndani humo.
Kwanza wewe umeibia kitu gani?
Nimeiba TV, nimenunua 200,000 kaiba.
Na wewe?
Nimeibiwa kitanda na godoro.
Na wewe nini?
Mimi nimeibiwa meza tena mpya, tena mpya.
Sasa sikizeni niwaambie kitu kimoja. Basi tokeni hapa kwangu basi humu mkaingia kwenye nyumba ya serikali. Hivyo sihitaji kelele hapa kwangu.
Kama mapenzi ni wewe na mimi, we askari na kuamini,